Tunakubali maneno ya BBI, ile njia yoyote itatumika itumike, hata kama ni ya referendum ama ya njia yoyote ya bunge itumike, bora mambo ya kusaidia wananchi iwe pale katika BBI.
Unajua kuna watu wengi hapa Kenya, they can politic from morning to evening, from January to December. Sisi we cannot afford it. Tutaenda njaa. Si namna hiyo? So hii BBI by 31st of March, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tukue tumemalizana na hii story. We can now start another BBI, BBI plus ya wale watu wengine ambao wanataka kuendelea na hiyo story. Lakini yetu tuletewe, hata kama ni hiyo referendum, tumalize saa hii. Si kuna manunguniko? Na njia ya kutibu manunguniko sio makasiriko. Si ni sawa sawa? Ni kukaa chini kujiuliza, mbona hawa watu ambao wamekuwa na sisi miaka yote, ambao tukiwaambia enda right wanaenda right, tukiwaambia enda left wanaenda left, mbona wameanza kunungunika? Tuanze kuulizana hiyo swali. Na tumeambiwa, mimi nataka mjisomee, ijapokuwa kwetu hatujaona copies. Hapa mko nazo. Sasa mnaambia kina shosho sijui waende online. Na ndio mimi nimesema mimi nitawasomea. Hata kama mtajisomea nitawasomea, kwa sababu hata huyu padre hapa si anatusomea Biblia kila Jumapili. Ni kusema hatuna Biblia kwetu nyumbani. Ha? And I want to tell everyone, including our president, the only way to ensure watu hawapigani baada ya uchaguzi ni Raila Amolo Odinga aende nyumbani. Hakuna njia nyingine. Hakuna hiyo ingine, yote ni story na sarakasi. Mnaenda huko, mnaenda huko, mnaenda huko. Sababu mimi Moses Kuria nishafanya watu wapigane baada ya uchaguzi. Nishasimama urais tena. The only guy, the common factor. The only common factor, yani Raila Odinga na violence wako namna hii. So hii ingine yote kuharibu pesa 10 billion nini, kuliko kumwambia mzee fanya hivi wewe, baba fulani, Bondo, tuende nyumbani na wewe Uhuru na si wale pamoja. Na hiyo story nyingine yote, I am promising the president, haki ya Mungu hakuna mtu hata nyoroshea mwingine kidole huyu mzee akienda nyumbani.
Mambo hii ingine ya BBI sisi wote tumeshakubaliana, si namna hiyo? Hakuna watu wa kupinga. Kama ni kupelekwa bunge, kama ni kupelekwa kwa serikali, kama ni kupelekwa kwa wizara, kama ni kupelekwa kwa idara, kama ni kupelekwa referendum, hiyo kazi yote imekubalika, hakuna shida. Ile tunataka sasa ni kuhakikisha kwamba tunamalizana na hiyo kazi ndio tuweze kurudi kushughulikia mambo ya transformation, mambo ya Big Four, ndio Kenya iweze kupata kwenda mbele. Ama ni aje watu wa Tharaka Nithi? Tumekubaliana namna hiyo?